Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha amemwagiza Katibu Tawala wa mkoa huo kumsimamisha kazi meneja wa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini JIPSA katika mkoa huo Mayala Mbuli kwa tuhuma za matumizi ya lugha chafu za matusi kwa wateja. RC Chacha ametoa maelekezo hayo akiwa ofisini hapo baada ya yeye pamoja na watumishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kupiga simu kwa nyakati tofauti majira ya usiku kwa lengo la kuhitaji huduma ya mafuta katika kituo cha serikali wakiwa safarini kuelekea mkoani Geita, na badala yake meneja huyo aliwaporomoshea matusi akidai anapata starehe kwa wakati huo. Aidha, katika hatua nyingine, Chacha ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi wawili wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Tabora kwa tuhuma za kupokea rushwa, ambapo ametaja usiku wa Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka 2025 walikamata gari ambalo mzigo ulikuwa umezidi, lakini badala yake waliliachia gari hilo baada ya kupokea rushwa kutoka kwa mmiliki wa gari hilo.
Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa Jipsa usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Majibu aliyojibiwa na manager, bora angekuwa afisa mwingine. Manager wa Jipsa mkoa wa Tabora ndio hayo. Na yeye mwenyewe anasema. Wakatutafuta, mwisho akanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa Jipsa watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea. Simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Sasa leo utoke hapo ukaripoti ukae kwa rasi pale. Wewe. Nisikukute ofisini hapa. Ukae kwa rasi. Wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo. Umenielewa? Utoke hapa saa hizi umkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi. Wewe Silva kaimu kituo hichi mpaka mamlaka itakapofanya vinginevyo. Tunaelewana? Na uhudumie watu. Wakihitaji huduma usiku na mchana wahudumiwe. Tupo katikati hapa, lazima tuhudumie watu.
Mkuu wa mkoa, naomba nikujibu, hatukuchukua pesa, ila pale tulikuwa tunawapa maelekezo. Baadaye, baada ya kwamba kuwasimamisha kuomba utaratibu, tulivyoambiwa kuhusu kupita diversion, walipita kesho yake. Bosi akasema hivi, tutakuja kuongea nao ofisini then tuwape utaratibu mwingine. That day walipita Jumapili na Jumatatu, tukawa hatutaki kuwasimamisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri utaratibu kutoka huku.
Walikaa kwa muda gani?
Pale tulikaa nao dakika almost 7 kwa sababu lengo nilikuwa nataka wao kutoa taarifa kwao na kuja kwetu.
Aliyechukua hela ni nani? Nyinyi wawili, si ndio mliokuwepo?
Mkuu, hatukuchukua pesa pale.
Mtu akikamatwa adhabu yake ni mnachukua hela mnaweka mfukoni, mnamwachia au anachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anapozidi kwa sheria inavyodai na ndivyo inavyotakiwa iwe, akishazidi pale, kwa sababu mzani ule hautumiki kutoza faini, anaenda kwenye mizani ambayo iko karibu. Mfano huyu anafanya kazi hapa, angeenda Ilala Nguru akapimwa, na ile mizani ndio inajua ni faini kiasi gani anatakiwa mtu yule alipwe.
Yaani atoe kama fine ya damaging factor. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama kuna utaratibu huo waliofanya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni wa kwao na sio wa taasisi. Kwa hiyo kama kuchukuliwa sheria, wachukuliwe wao kama individual, kwa sababu hiyo kazi hawajatumwa na ofisi kwenda kufanya hayo.
Hawa mabwana, hizi nidhamu za ovyo ovyo za kijingajinga hizi lazima tuziondoe. Hatuwezi kupata kashfa kama mkoa, na wewe manager wa TANROADS mkoa, kashfa hiyo ni kwako, kwamba tumesimamishwa na TANROADS mkoa hapa tuli tumekaa kwa tangu wanasimamishwa najua mpaka wanatoa hela najua. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wawili hawa watafute kwa kuwapeleka hawa. Hizi nidhamu lazima tuzikomeshe ili twende sawa. Unanielewa?
Naam.
Hatuwezi, kama mtu anakosa achukuliwe hatua ya kinidhamu, na kama anasamehewa asamehewe kwa utaratibu, kwa kibinadamu, sio kuchukua hela unaweka mfukoni alafu unamwachia. Maana yake ni nini? Wote tunaonekana wahovyo, wapuuzi watupu, meneja, mkuu wa mkoa na serikali yote ya mkoa, kwa sababu ya watu wapumbavu wawili tu. Tafuta pa kuwapeleka, nisiwakute barabara zote za mkoa huu wa Tabora.